Haya, tunazamilia katika sehemu ya pili, na katika sehemu ya pili tutaona kipengele cha pili, mti wa uvumilivu. Mti wa uvumilivu. Mti wa uvumilivu ni vizuri katika maisha ya mwanadamu tuwe wavumilivu. Mme avumilie mke wake na mke avumilie mme wake, na watoto wavumilie wazazi, na wazazi wavumilie watoto, na watu wavumilie watu wengine. Mti wa uvumilivu unafananishwa na mti wa ujuzi wa mema na mabaya uliopatikana katika shamba la Edeni. Tunaposoma Mwanzo sura yake ya 2 na vesi ya 8 hadi 9 tutaona mti wa ujuzi wa mema na mabaya ambao unafananishwa na uvumilivu. Na mwanadamu lazima avumilie yaliyo katika ujuzi wake, pia avumilie katika ujuzi wa watu wengine. Wewe uko na ujuzi, ujuzi wako wewe lazima uvumilie. Pia wanadamu wengine wako na ujuzi, lazima uvumilie. Mme wako iko na ujuzi, uvumilie mme wako, na mke wako iko na ujuzi, uvumilie mke wako, na watoto wako na ujuzi, uvumilie watoto wako, na watu wengine wako na ujuzi, uvumilie hivyo hivyo. Vile vile vumilia yaliyo katika mazuri na yaliyo katika mabaya. Yale mazuri ambayo yatapatikana katika maisha lazima uyavumilie, na yale mabaya yanayopatikana katika maisha lazima uyavumilie. Mfano, tunaposoma Methali sura yake ya 30 na mlango wa 8 hadi 9, hapo Daudi anaonesha vizuri, anamwambia Mungu, wakati unaponifanyikisha mimi, ninapopata mazuri, ninapopata utajiri au ninapopata mali, basi mimi nisikusahau. Na ikiwa kwamba hutanipa utajiri, nikiwa maskini, Mungu unilinde ili nipate kuwa pamoja na wewe. Na vile vile tuvumilie mambo makubwa na mambo madogo. Yale mambo makubwa ambayo tunaweza kuona kwamba ni vituko katika ndoa zetu, ni vituko katika maisha yetu, lazima tuyavumilie. Na yale ambayo tutayadharau lazima tuyavumilie. Tunaposoma Wimbo Ulio Bora sura yake ya 2 na vesi ya 15, Sulemani anaonesha bayana, anasema kwamba tayari maisha yameonekana, tayari utajiri umeonekana, tayari mwenendo mzuri umeonekana, lakini usije ukaribiwa na vitu vidogo vidogo. Na katika somo hili la mti wa uvumilivu lazima tuone mambo matatu. A, adabu huja kwa maumivu. Adabu huja kwa maumivu. Wakati mwanadamu unapojaribiwa lazima usimame kidete, kama vile Ayubu alivyosimama kidete. Ayubu alipata majipu, Ayubu watoto wake walifariki, Ayubu mifugo yake ilipotea na mali yake ilipotea, lakini yeye alikuwa mvumilivu. Hata mke wake alimjaribia, lakini hakukubali mke wake amjaribu. Tunaposoma Ayubu sura yake ya 33 mlango wake wa 19. B, acha tujaribiwe na Mungu tuonekane dhahabu. Unajua dhahabu kuonekana kama dhahabu iko bora ni kwa sababu inapita katika majaribio, inapita katika moto. Vile vile na sisi lazima tupitie katika mateso, tupitie katika taabu, tupitie katika migogoro mbalimbali ili tuonekane dhahabu mbele za Mungu na mbele za wanadamu. C, tunaposoma Ayubu 23 na vesi yake ya 10 utakuta tutang'ara kama dhahabu. Na C inasema nini? Tunapoangukia katika majaribu tuwe na furaha. Tunapoangukia katika majaribu lazima tuwe na furaha, tusiwe watu wa kuvimba vimba, tusiwe watu wa kufurafura, tusiwe watu ambao wasemeshe watu, Tusiwe watu ambao wacheze na watu, tusiwe watu ambao washirikiane na watu. Lazima tuwe na furaha wakati wowote. Tunaposoma Yakobo sura yake ya kwanza na vesi ya pili, hapo inaonyesha kwamba lazima tuwe na furaha wakati tunapopita katika changamoto. Ikiwa kwamba utapita katika changamoto ya mke wako, lazima ufurahie, uone ni mapito tu. Kama utapita katika changamoto ya mme wako, lazima ufurahi, uone kwamba hayo ni mapito tu. Na tunapotekeleza hayo mambo ambayo tumezungumza, sisi tutaonekana mti wa uvumilivu. Na tunapoonekana mti wa uvumilivu, basi sisi hatutakuwa shamba la utupu. Na Mungu atubariki. Amen.